Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Ndugu vipenzi watazamaji wa chaneli yetu Sheikh Nassor Muhammad na Nidhamuddin Shifa, walillahi alhamdu wal minna. Leo tena tumekutana katika kipindi chetu pendwa cha kuweza kuelezana faida mbalimbali, fawaid mbalimbali. Leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutaelezana faida na tiba ya maradhi ya vidonda vya tumbo. Kama kawaida, nyuma ya kamera Sheikh Omar Sheoza almaarufu Dr. Wanyoyo. Mbele yenu ni Sheikh Nassor Muhammad almaarufu Sahibul Ashjar. Walillahi alhamdu, leo tutazungumza maradhi ya vidonda vya tumbo sugu vyenye kusumbua sana. Elewa, vidonda vya tumbo ni maradhi hatari na maradhi yenye kuua. Watu wengi wamekufa kwa maradhi haya ya vidonda vya tumbo. Elewa, maradhi ya vidonda vya tumbo ni maradhi hatarishi sana na yenye kuua. Naelewa pia visababishi vya maradhi ya vidonda vya tumbo ni mabaki ya chakula. Hiki chakula tunachokula hiki, mabaki yake kutokana na tatizo la kutopata choo, yale mabaki ya chakula yenye kukaa muda mrefu katika utumbo mwembamba, utumbo mkubwa, baadaye yale mabaki hubadilika yakawa asidi. Ile asidi ndio inasababisha kutembea ima katika utumbo mdogo au mkubwa wakati unaposhikwa na njaa kali. Yani wakati wa njaa kali, tumbo lipo jeupe, ile asidi upanda sasa. Ufura inapanda juu. Sasa kadiri linavyopanda na ukali wake ndio sababisha kuchubua tumbo. Na hapo wewe ndio utapata maumivu makali, vichomi vikali. Mwisho wa siku na kupelekea mpaka kufikia hatua ya kutapika damu, kuharisha damu, vipande vya damu unaharisha. Sasa tiba yake tutaelezana na itumie kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, itakuwa ni sababu ya kuondokana kabisa kabisa na maradhi hayo. Na utajitibia mwenyewe hapo nyumbani kwako ulipo hapo. Isipokuwa tafuta hivi vitu ambavyo nitakavyovitaja, tumia kwa utaratibu ambao nitakayekuelekeza. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utaondokana kabisa na hayo maradhi ya vidonda vya tumbo. Cha kufanya ni nini? Tafuta maziwa lita 1, maziwa fresh lita 1. Ukishapata hayo maziwa, rudi nayo nyumbani, yachemshe vizuri. Yachemshe vizuri. Yakishachemka weka pembeni. Yakiwa bado ndani kwenye sufuria, chukua parachichi moja, katia katia vipande vidogo dogo. Parachichi nzuri ambayo limeiva vizuri, katakata vipande vidogo vidogo, changanya katika ule mchanganyiko wako wa nini, wa maziwa. Changanya katika ule mchanganyiko wako wa maziwa vizuri. Kisha chukua epo, chukua tunda linaloitwa epo, likate vipande vidogo vidogo, nalo pia utalichanganya katika huu mchanganyiko wako ambao tunaokusudia kuandaa hii dawa. Kwa hiyo utachukua parachichi, utachukua epo, utalikata vipande vidogo vidogo, navyo utachanganya katika sufuria. Kisha chukua asali vijiko viwili vikubwa, asali vijiko viwili vikubwa vya kulia chakula, navyo changanya katika mchanganyiko wako huo katika sufuria. Kisha beba sufuria yako, mimina katika blender. Ukishamina kwenye blender, saga vizuri vilainike, upate juisi. Ile juisi yake utakuwa unakunywa asubuhi bakuli moja. Asubuhi kabla hujakula chochote utakunywa bakuli moja au glasi moja kubwa. Utakunywa asubuhi kabla hujakula chochote, na alikadhalika utafanya hivyo jioni kabla hujakula chochote. Nenda mfululizo, tumia dawa hii mfululizo pasina kustopisha kwa muda wa siku 21. Kwa muda wa masiku 21, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa ni sababu ya kuondokana kabisa wewe na maradhi ya vidonda vya tumbo. Na muhimu sana kwa wale ambao hawana vidonda vya tumbo au wenye navyo, watumie sana dawa za kufrashi za kusafisha tumbo kila mwezi, kwani maradhi yote husababishwa na tumbo. Tumbo linapokuwa safi na salama haiwezi kuzalikana maradhi. Maradhi yote yanazalikana kutokana na nini? Uchafu wa tumbo. Madokta wanatushauri hasa wa kisunna wa dawa za asili, tutumie sana dawa za kusafisha tumbo kila mwezi. Tumbo linapokuwa safi na salama, basi maradhi mengi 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 yataondokana na wewe. Lakini tumbo lako linapokuwa chafu, basi unakaribisha kila aina ya maradhi yaweze kukusibu.
Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.